Kwa mwendo wa aste aste anaingia chumbani humu, kitengo cha wanyama aina ya ndege katika makavazi ya kitaifa nchini. Ni mtindo wake kila kuchapo. Kama ibada anapanga ala zake za kazi, hii ikiwa kazi aliyoichangamkia kwa zaidi ya miaka 10. Anachofanya kwa mikono yake kikimtofautisha, kwani amebobea bila shaka. Alex Mutati ni mwanasayansi anayehifadhi wanyama wanapofariki, haswa ndege. Safari yake katika kazi hii ilianza alipokuwa mwanafunzi wa babake mzazi, kuwahifadhi ndege kwa minajili ya kujifunza kuhusu wanyama wenyewe na hata kuwa kitega uchumi.
When I was young, my dad used to bring students from Europe, America to my rural home to train them on taxidermy. When he was training the students, pia mimi akaona niko na hiyo interest.
Kama kijana, babake aligundua ari yake na kuikuza.
Mara ya kwanza, cause mimi huwa sipendi kuua vitu. Nilikuwa naona what they are doing is not good, because they used to kill those students, but it was allowed that time. He used to give me those small, small birds because it's easy to skin. Yes. And it takes less time.
Alipokuwa katika shule ya sekondari, babake alistaafu. Aidha, kwa kuwa hakuna aliyeweza kufanya kile alichofanya, ilimbidi yeye kurudi kazini tena ili kuwafunza wengine. Alex naye alipomaliza masomo yake akazamia kuhifadhi ndege.
Ilikuwa ngumu because that time sikuwa najua hizi ndege, but nowadays nazijua almost zote. Sikuwa najua the birds in the, nilikuwa nazijua na mother tongue, the local language there. Sikuwa nazijua na scientific name na common name. Sasa kulikuwa na challenge kubwa sana. He knew that hata nikisema na Kikamba itanipeleka mahali. Sasa alikuwa anajaribu kuniambia na English at least ndio nishikanishe.
Alizidi kupokea mafunzo yake humu nchini na kwa kusoma kuhusu ndege tofauti, kuzuru misitu na hata maeneo ya ziwani, kisha baadaye kuelekea nchini Japan na hata Cameroon kwa mafunzo zaidi.
We don't kill birds. What we do, we rely from a public or a person like you. If you find a dead bird on the road, you bring it to our section. We take it through the procedure.
Alex sasa ameweka ustadi wake peupe kuwahifadhi ndege.
Then we put it to the deep freezer, waiting to be skinned. After skinning it, we take it to the fumigation cabinet to like a week or something like 2 weeks. Ndio kama iko na hizo maparasites zikufia, but you need to have the scalpel, then for the scissors, yeah, when you kukata the joints, and then you can have the needle ya kushona, then the cotton. Cotton wool is to make the body. For that birds, we just need the skin.
Humbidi kumakinika anapokabiliana na baadhi ya ndege.
Like marabou stork is very dirty. Marabou stork. Sometimes you can, maybe when you are removing the skin, una mess kidogo tu unakata hapa, unajua inakuanga na hii kitu inakuanga hapa, inatoa hiyo manini. So sometimes una feel disgusting. So yeah, but tumezoea.
Ndege hawa kisha baadaye hutumika kwa minajili ya mafunzo darasani, utafiti wa kisayansi na hata kuwekwa katika makavazi kwa minajili ya watalii. Zaidi ya ndege 30,000 wamehifadhiwa katika makavazi ya kitaifa humu nchini, wengi wakiwa ndege walioadimu. Kwa mfano, ndege huyu aina ya Little Grebe amehifadhiwa tangu mwaka 1884.
Wewe umeona vile pale nikiskini vile ilikuwa, si kazi rahisi. If those birds get extinct, the only place we'll find them is this collection, nowhere else.
Ni mtindo wa kisayansi wa kuhifadhi wanyama, mtindo ambayo Alex bila shaka amebobea, huku akisisitiza kwamba ni jukumu letu kuhifadhi wanyama hawa. Shukri Wachu, K24, katika makavazi ya kitaifa, Nairobi.